Habari Tanzania, jina langu Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya. Nipo hapa leo kuzungumzia ugonjwa wa virusi vya Marburg. Ugonjwa wa Marburg ni hatari, lakini kwa bahati nzuri ni ugonjwa unaozuilika. Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu uliripotiwa mwaka 1967 katika miji ya Marburg na Frankfurt nchini Ujerumani, na kisha kwa nyakati tofauti kuripotiwa katika baadhi ya nchi za Ulaya na barani Afrika ikiwemo nchi jirani. Kwa upande wa Tanzania, ugonjwa huu kwa mara ya kwanza uliripotiwa Machi 2023 na kudhibitiwa, na mara ya pili uliripotiwa mwezi Januari tarehe 20 mwaka 2025. Umesikia ugonjwa wa Marburg?
Nasikia mnautangaza.
Marburg ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Marburg na unaambukizwa kwa haraka. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa ya milipuko yajulikanayo kama homa za virusi vinavyosababisha kutokwa damu mwilini, yaliyo katika familia ya virusi viitwayo Filoviridae. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia kuu mbili: kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, iwapo mtu atakula au kugusa mizoga au wanyama waliobeba virusi vya ugonjwa huu kama vile popo wanaokula matunda, tumbili, nyani, ngedere na sokwe. Pia ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ambaye ana maambukizi ya virusi vya Marburg kupitia njia zifuatazo: kugusana na mgonjwa wa Marburg, kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa wa Marburg kama vile damu, mate, matapishi, kinyesi, machozi, kamasi au mkojo, kugusa au kuosha maiti ya mtu aliyefariki kwa ugonjwa wa Marburg, kugusa vyombo, nguo, matandiko, godoro la mtu mwenye maambukizi ya virusi vya Marburg, kwani virusi vya Marburg huishi kwenye vitu kwa muda wa siku 4 mpaka siku 5. Kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu, kujamiiana na mtu mwenye virusi vya maambukizi ya Marburg. Mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto wake akiwa tumboni au mama kumwambukiza mtoto wake wakati wa kumnyonyesha. Dalili za ugonjwa wa Marburg huanza kuonekana kati ya siku 2 mpaka siku 21 baada ya kupata maambukizi ya virusi vya Marburg. Dalili hizo ni pamoja na homa kali, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, kuharisha kawaida au kuharisha damu, mwili kuishiwa nguvu, vidonda koo, vipele vya ngozi, maumivu ya tumbo, kutapika matapishi ya kawaida au kutapika damu, kutokwa na damu sehemu za wazi za mwili, mfano mdomoni, puani, machoni, masikioni na sehemu ya haja kubwa au haja ndogo. Dalili za ugonjwa huu zinafanana na dalili za magonjwa mengine kama vile malaria na homa ya matumbo au typhoid. Hivyo ni muhimu kwa mtu yeyote mwenye dalili kuthibitishwa kwa vipimo vya Marburg. Mgonjwa wa Marburg hupatiwa matibabu kulingana na dalili alizokuwa nazo. Ugonjwa wa Marburg unaweza kuzuilika kirahisi kwa kufuata hatua muhimu za kujikinga. Zingatia yafuatayo ili kujikinga na kuwakinga wengine. Nawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Epuka kugusana na mtu yeyote mwenye dalili za ugonjwa wa Marburg au kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana au kubusiana. Epuka kugusa majimaji mwilini mwa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Marburg. Epuka kugusa vitu kama vile vyombo, matandiko, magodoro yanayotumiwa na mtu aliyekuwa na Marburg kabla ya kufanyiwa utakasaji au usuguaji. Epuka kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu ambaye ana maambukizi ya ugonjwa wa Marburg. Epuka kugusa au kula wanyama kama vile popo, tumbili, nyani au mizoga ya wanyama mbalimbali. Epuka kugusa au kuosha maiti ya mtu aliyefariki akiwa na dalili za ugonjwa wa Marburg. Toa taarifa kwa wataalamu wa afya ili mazishi yafanyike kwa kufuata taratibu na kanuni za afya na utu. Zingatia maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya na viongozi wa serikali. Unaweza kupiga simu namba 199 bure pale unapoona dalili zozote nilizozitaja au tembelea kituo cha huduma za afya kilicho karibu nawe. Baki salama, kuwa na taarifa sahihi, zuia maambukizi. Kwa pamoja tutashinda ugonjwa wa virusi vya Marburg. Asanteni kwa kunisikiliza.